Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana sasa hivi au vinazungumzwa sana sasa hivi huko mtandaoni ni kuhusiana na maoni au maneno ya mwanadada Snura kuhusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Tunafahamu kabisa kwamba tumempoteza mwanadada mahiri kabisa katika ulimwengu wa habari, katika tasnia ya habari, lakini pia vile vile alikuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa upande wa mziki, hususan mziki wa taarabu. Huyu ni mtangazaji wa redio Dida Shaibu. So Dida bwana amefariki siku ya juzi jioni na amezikwa jana saa 10 makaburi ya Kisutu, na alikuwa anaumwa lakini amefariki ghafla sana kwa sababu alikuwa anaumwa kama wiki hivi, and then baada ya hapo akahamishiwa ICU wakati yuko hospitalini, then huko ICU ndo akaja akafariki, na hali yake ilianza kubadilika mnamo tarehe 1 mwezi huu wa Agosti, mwezi huu wa Oktoba, na tokea Oktoba tarehe 1 amekuja kufariki mnamo tarehe 4, amefariki tarehe 4 usiku. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na kifo cha Dida kilikuwa ni ghafla sana, kimeshtua watu wengi sana, watu wengi sana wamebaki hawaamini, lakini ndio hivyo tena, inabidi uamini kwa sababu jambo limeshatokea. Sasa Snura ni mwanadada ambaye na yeye pia alikuwepo katika tasnia ya music kwa muda mrefu sana, nadhani ni kitambo mno. Snura yupo kwenye game, alikuwepo kwenye game ya Bongo Flava kutokea zamani sana, yani katika issue ya industry ya entertainment industry kwa ujumla, Snura ana muda wa takriban zaidi ya miaka kama inafika hata miaka 10, umeona eh? Kwa sababu alikuwepo kwenye industry tokea enzi za kina Majuto wapo. Ukirudi nyuma zaidi ni kwamba kipindi Kanumba anafanya vizuri, Snura naye pia alikuwepo katika entertainment industry tokea kipindi hicho. So hivi karibuni bwana Snura mwaka huu amemake headline kutokana na kwamba aliamua kuweka vitu vyote hivyo pembeni, yani mambo ya movie, mambo ya music ameamua kuweka pembeni, hataki kusikia, hataki kuona, hataki kujihusisha tena na suala la mziki. Na hii ni issue ambayo ilimake headline kutokana na kwamba mwanadada mwenyewe ambaye alikuwa na umaarufu, ambaye ameshafanya show nyingi, ameshaachia nyimbo iconic hapa Bongo zinazofahamika vizuri kimataifa, lakini akaamua aachane na hivyo vitu vyote, amrudie Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hicho ndo kitu ambacho Snura alionyesha kwamba kweli yuko serious na swala hilo, na akaweka wazi kwamba hayo ni maamuzi ambayo yeye mwenyewe kwenye nafsi yake hajashinikizwa na mtu yoyote, ameamua kufanya hivyo yeye mwenyewe kwa akili yake timamu, aachane na mambo ya mziki. Kwa hiyo sababu ni kwamba aliona kwamba huko hakuna manufaa yoyote na muda wa kuishi hapa duniani ni mfupi, kwa mujibu wa vitu ambavyo mwenyewe Snura alivisema. Alisema, aliweka wazi kwamba muda wa kuishi hapa duniani ni mfupi na muda mrefu zaidi ambao tutakaotumia ni baada ya kuondoka hapa duniani, ndio tutaishi huko ahera kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo akaona kwamba kwa muda huu mfupi wa kuishi hapa duniani ni bora udedicate kwa Mwenyezi Mungu na ili aweze kuwa na kesho njema, awe na mwisho mwema yani. Kwa hiyo hivyo ndio maamuzi ya Snura ambavyo mwenyewe alikuwa ameamua. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba hii issue ya msiba wa Dida ulivyokuwa wa ghafla, hii pia imemgusa Snura na akaamua kuweka ujumbe kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ujumbe ambao ni kama vile kuwakumbusha vijana wengine kwamba wasijisahau na dunia, kifo kinakuja muda wowote bila kutegemea, bila kutaka. Ni jambo la ghafla kama the way ambavyo Dida alivyoondoka. Umeona bwana. Kwa hiyo Snura amezungumza hivyo na huu ni ujumbe ambao amekuja kuuweka na ume make headline. Sasa hivi watu wengi sana kiukweli wamelizungumzia sana hili swala la Snura na ujumbe ambao ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kifo cha Dida wa Mashamsham ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa pale Wasafi Media. So Snura kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hamjajifunza kitu bado, bado tu kuna kitu hakija kugusa kichwani. Hakija kugusa kichwani. Akaendelea kusema kwamba yani bado tu unadhani wanaoenda wametaka, bado tu hujaona kitu kwa jicho lingine. Basi sio huyu tu, hata wewe ni muda wowote utaenda, na mimi pia, na hivyo ndo dunia ilivyo, na akhera ni yenye kubaki milele. Ameandika hivyo Snura, alafu akamalizia chini kwa maandishi mekundu, nadhani kuonyesha msisitizo, akaandika kwamba chukua hatua sekunde hii Ya kurudi kwa Allah kabla hujarejea kwa Allah. Ameandika hivyo Snura kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kutokana na msiba wa Dida wa Mashamshamu ambao umekuwa ni msiba wa ghafla mno. Umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba bwana, bado hujajifunza kitu, Snura aandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kifo cha Dida. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja ameandika kwamba Snura Mushi awashtua watu kumrudia Allah baada ya kifo cha ghafla cha Dida Shaibu. Okay, kuna page imekuja kuandika hivyo, lakini issue ya Snura kurudi kwa Mungu ni muda sana, sio leo wala jana, ni kama miezi hivi imepita. Alitangaza mwenyewe rasmi kwamba ameamua kuachana kabisa na mambo ya mziki na ameamua kufocus zaidi effort zake zote kuziweka kwa Mwenyezi Mungu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Snura katika kurasa wake wa Instagram. Kwa mtu ambaye kwa maoni yangu kakosea sana, yeye anajua Dida kaenda wapi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika bwana, huyu naye akae kimya. Amesema kwamba huyu naye pia akae kimya. Umekuwa swala tano lakini unaweza ukawa swala tano lakini ukaja kuwa kuni motoni. Kuna bidada hapa amekuja ku comment hivyo, anaitwa M Taus ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Evo Nzengeli amesema kwamba bwana anajikuta malaika tayari. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kucomment, huyu anaitwa Lightness 2009 amekuja amecomment bwana, kujifunza tunajifunza, shida tunawahi kusahau, Mungu tusaidie waja wako. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana, tuombeane mema, wala hakuna aliye karibu na Mungu kupitia mwingine, wala kumrudia Mungu hakuonekani kwa macho ya nyama, ila Mungu aonaye mioyo yetu anajua nani amerudi kwake zaidi. Huenda hata Dida alitubu kabla hajafariki, na Mungu wetu ni wa rehema, sio binadamu. Muhimu ni kutubu kila wakati, duniani hakuna mkamilifu. Umeona? Kuna mtu mwingine amekuja kuweka ujumbe huo, lakini pia kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa Allah ndo tumetoka na kwake tutarudi. Okay, kwa mtu mwingine sasa bwana amezungumza facts, maana mijitu inajisahau na starehe za dunia. Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.